Katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2017, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makala atembelea banda la Tanzania Investment Centre TIC na kukutana na meneja wa kanda za nyanda za juu kusini Mr. Christopher Lupia.
Ya muda huo tutakuja baada ya miezi 6. Kwa hiyo inampa yeye nafasi ya kuconcentrate na biashara.
Ndio.
Kwa hiyo hilo Lakini pia mkurugenzi mtendaji wetu ameniagiza niweze kufuatilia kupitia katika ofisi za mikoa, kupitia SIDO, kupitia kwenye halmashauri, kuwatambua wajasiriamali ambao wamesimamishiwa shughuli zao kutokana na compliances mbalimbali, ili sasa tuweze kuziaddress na kuziondoa kwa haraka.
Hilo basi ndio uzuri. Mnapita watu wote, anakuja wafaya.
Anapita wafaya. Kwa hiyo
Kuna cha kuongeza hapo mheshimiwa?
Eh?
Kwa upande wa SAGCOT mfano, tuna sehemu ya mafunzo ambayo kwa sasa regulators hawa wote wameshaenda pale, wamekaa, wametoa mafunzo.
Ndio.
Sisi kama SAGCOT timu kuhakikisha watu wanaelewa kwamba watu wanafanya kazi pamoja na lazima wafuate sheria. Na TRA pia wameshakuwa pale.
Kanito tumemweka hapa kwa sababu ya unique of product anazozizalisha, na yeye sisi tunajaribu kuangalia kama anaweza akacomply na government procedure tukaweza.
Kama kawaida.
Huduma na elimu kwa walipa kodi kutoka TRA Ruvuma.
Ndio.
Na tuko hapa kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusu taratibu mbalimbali zinazofanywa na TRA, lakini pamoja na kupokea malalamiko au mapendekezo kutoka kwa
Ndio.
Sasa hapo fursa
walipa kodi.
Sawa.
Hiki ni kipeperushi ambacho kinaelezea kodi katika shughuli za kilimo. Kimejibu maswali mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza katika mtandao.
Maana mimi mbali ya kuwa mkoa na mimi ninafanya biashara.
Pia mkuu wa mkoa wa Mbeya aulizia utaratibu wa kupata mashine za EFD kwa wafanyabiashara.
Kuna mikoa kwamba walianza si wapewe alafu wataanza kulipa polepole. Ilifikia.
Yeah, ilikuwa ilipendekezwa kwamba kama inawezekana zitolewe bure, si ndio? Sasa kwa sababu ile tamko ambalo lilitolewa katikati ya budget labda hela ya kununua kwa wakati mmoja maana itakiwa tu target watu 200,000 Tanzania nzima kwa hiyo awamu ya pili. Kwa hiyo hela iliyopatikana zikanunua mashine 4,500 ambazo zikagawiwa kuanzia na Dar es Salaam. Kwa hiyo pindi watakapokuwa labda hela inatengwa zinanunuliwa ndio zinaanza kusambazwa.
Usafi viwanda, na tumekuja Mbeya kushiriki maonyesho haya kwa lengo la kuwafundisha na washiriki wote wa maonyesho haya kuhusiana na haki na wajibu wao kama watumiaji watarajiwa na watumiaji wa huduma za
Na mmekuja eneo sahihi, tunakamilisha uwanja huu wa kimataifa. Tutatumia ndege nyingi kutoka nchi zote za kusini kutumia uwanja huu. Mbeya inafunguka, watu hawatakuwa na time tena kwenda kusini, yani nchi zote tumia uwanja. Zamani sasa hivi unajua mtu ukitaka kwenda Nairobi, uende Dar es Salaam, Dar es Salaam uende Kenya.
Itakuwa iwe tayari. Sababu gani akitaka kupima hapa?
Kuja kuwajengea uwezo.
Wajengeni uwezo.
Wakala wa vipimo
Shikamoo mkuu.
Marhaba.
Karibu mkuu.
Na
Sasa hizi toka mwaka jana ulivyotushauri na tulivyofanya kazi tulishirikiana, tumemaliza hili swala kwa saizi Mbeya tumeona viazi saizi wengi wanapaki 50, 70, hata mpunga hizo ukipita utakuta tena.
Ndio. Okay. Ndio. Basi naomba niende nayo.
Asante.
Asante sana.
Kanda nzima ya nyanda za juu kusini.
Sio tena mtu akitoka hapa anaenda mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo nyie mkisha nani hapa anapata.
Tumejitahidi kuwa na kanda saba sasa katika nchi nzima.
Hilo ndio lilikuwa natusumbua.
Yeah. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika hapa kanda.
Wapo pale ambako TBS wapo pale karibu na kwa Nyasebo pale kwenye idara ya kilimo.
Ingawa pia
Vitu ambavyo havitakiwi kutumika mnawaambia.
tunaeleza vitu. Kwa mfano tuna kitengo chetu cha elimu kwa umma, huduma kwa wateja, na vitu ambavyo hatutakii kutumia tunatangaza katika gazeti at least waweze kuwa na uelewa na namna fulani ya kutambua bidhaa ambayo ni counterfeit.
Sasa kama mfano kama hizi zinauzwa kwenye maduka makubwa kabisa hapo, makubwa wenyewe mnajua.
Hayo tuliyosajili kama anauza ni kwa kujificha na sio mle dukani. Ndio maana sisi tunawaelimisha wananchi wanunue katika maduka yaliyosajiliwa, sio vichochoroni. Kitu kingine ni kwamba tumegundua wananchi tukiwaelimisha madhara wanaopata kiafya hasa ya ndani, inakuwa rahisi kuacha kununua kuliko tukiendelea kuchoma tu na kuchoma tu na kuchoma. Tukichoma vinapanda bei na wananchi wanafikiri tunawaonea. Kwa hiyo tumekuja katika approach ya kuwaambia wananchi madhara ambayo sio ya nje tu, madhara ya ndani kabisa.
Ambayo tunahisi kwamba sisi kama serikali tunawajibika kulinda afya ya wananchi.
Okay.
Ndio.
Haya, asante sana.
Karibu sana mkuu.
Meneja wa kanda Mr. Mwamsojo.
Karibu. Kwanza nafurahi kufika hapa na Mbeya, kama unavyojua na shughuli mbalimbali za kiuchumi, iwe katika madini, iwe katika kila sekta yoyote ile inahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo na malalamiko wakati mwingine ya wafanyakazi, unaweza ukaenda, lakini hawa OSHA wamekuwa msaada zaidi. Hata sisi serikali tunapofanya kazi tunahakikisha kwamba malalamiko ya wafanyakazi, mahali pa kazi, usalama kazini, afya zao, vitendea kazi, OSHA ndo imekuwa ndo msaada kwa serikali kwa kutoa maelekezo hayo. Na mimi kwa mkoani kwangu ni kwamba ni kuendelea kusisitiza kwamba yale ambayo OSHA wanaelekeza basi waajiri wanaweza wayatimize. Nimeona haya maeneo mbalimbali, tumeenda migodini, tumeenda maeneo yote viwandani. Kwa wakati mwingine wafanyakazi wanalalamika hatuna maski au tunafanya kazi katika mazingira hatarishi, lakini OSHA ndo amekuwa msaada zaidi wa kutoa maelekezo namna ambavyo mazingira ya kazi kwa wafanyakazi yawe vipi.
Asante. Pengine utapenda kujua meneja wa kanda atatuambia namna gani kumekuwa na mwitikio kama ulivyozungumza, hasa humo migodini pamoja na viwanda mbalimbali. Meneja, tutambulishe jina lako.
Naitwa Mhandisi Uswege Faston. Ya mwitikio wa waajiri katika usajili upande wa Nyanda za Juu Kusini umeongezeka baada ya kutoa elimu ya maeneo ya afya, maeneo ya kazi kuhusiana na mambo ya afya na usalama sehemu za kazi. Lakini upande wa upimaji afya wafanyakazi, hilo kidogo limekuwa changamoto. Waajiri wengi wamekuwa bado hawajaitikia kwa ukaribu zaidi, lakini tunaendelea kuwapa elimu ili wafanyakazi wao waweze kupima afya zao ili wafanye kazi katika mazingira yaliyo salama.
Hawa ni BRELA.
BRELA.
Karibu bosi.
Hao bwana niwapongeze.
Ndio.
Katika taasisi mbalimbali kama watu leo wanaweza tu, kampuni kangu nilikuwa nafanya tu, baadaye nikaambiwa haikuchukua masaa. Wamehakiki hiki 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 vizuri kabisa, imethibitisha. Asante sana.
Na sio hilo tu, labda nikueleze tu mengine. Nafikiri kuanzia mwezi wa 10 kila kitu cha BRELA kitakuwa kinafanyika kama hiyo business yako uliyofanya. Tutakuwa kila kitu tunafanya online kwenye alama za biashara, leseni, kwa sababu sasa hivi na leseni zote zimeletwa BRELA, leseni za viwanda, leseni za benki, zote ziko BRELA.
Lakini nani TIC?
Naam.
Kuna wakati nilikuwa nasajili nani pale pale kwenu pia kuna BRELA.
Ndio ipo. Ipo tuna BRELA pale. Na pale ni online pia.
Nilisajili pale pale.
Ndio.
Okay.
Na hawa tunafanya nao pamoja.
Ndio.
Tuko nao pamoja kwa sababu na wenyewe ana window ya facilitation ya investors.
Ndio.
Hawa ni team.
Zile bima fake. Si ndio eh?
Yes.
Kuna bima mtu anaweza kukuambia na unatembea nao alafu baadaye unaambiwa hii fake. Nyie ndio mnaofuatilia makampuni yanayotoa hizo.
Na sasa hivi kupambana na hiyo hali, kuna mfumo ambao tumeanzisha unaitwa TIP, na kama ni feki basi ana uwezo wa kuripoti polisi au kuripoti kwenye mamlaka kwa ajili ya kuweza kumchukulia hatua.
Okay. Asante sana.
Hawa ni NHIF.
Ndio.
Hamna kilimo bila afya, kwa hiyo na wenyewe wamekuja hapa kuweza.
Ndio. Asante sana. Unajua waandishi wa habari wanafanya kazi katika mazingira magumu, hawana bima, makampuni yao au wamiliki wa vyombo hawakatii bima. Au mlifanya vizuri?
Sasa hivi tuna product pia ya watoto. Watoto wote wenye chini ya umri wa miaka 18 wanalipiwa shilingi 50,400 kwa mwaka na wanapata matibabu kwenye vituo vyote kama wanavyopata wanachama wetu wengine. Lakini tuna bima ya afya ya wajasiriamali walio kwenye vikundi vya kijasiriamali, wao wanalipa shilingi 76,800 kwa mwaka. Kwa hiyo kiwe cha wakulima, cha wafugaji, umoja wa bodaboda, matibabu kwenye vituo vyote zaidi ya 6,500 nchi nzima. Ndio.
Ah, nimeona. Okay.
Hiyo ni ya wanafunzi, aliyekuwa shuleni, aliyekuwa chuo kikuu, 50,400. Ya wajasiriamali bango lake linaonyesha ile pale.
Ah, okay.
Ndio.
Asante kabisa. Hapa ni baraza la ushauri wa kanda hii.
Sumatra
Taifa, alafu yule bwana wa kanda yuko wapi?
Wa mkoa huyu hapa.
Ah, sana.
tumejitahidi teta.
SAGCOT being partner.
Mimi nafurahi kwa sababu kama hilo mmeweza kulitatua na kuwaweka watu pamoja au kukubaliana kwamba tunaendaje kufanya kazi.
Ndio.
Wenzetu hao wanaona tabu kwamba mtu leo ametembelewa na mtu mamlaka fulani, leo mamlaka fulani, mamlaka fulani. Na ile tukifika wakati kwamba mamlaka zote zimefanya kazi, anabaki mtu mmoja anasema leo nafunga biashara.
Ndio.
Inakatisha tamaa. Lakini mnao uwezo kama mmeenda wote mkagundua tofauti, mkampa mtu muda au nini, mkakubaliana, mnakuja wote mnaangalia.
Ndio.
Lakini mnaweza mkasema nyie wote sawa, lakini mmoja tu anasema leo nafunga biashara.
Kiwa
Katika uchumi huu ambao tunasema sekta binafsi ndio inaweza ikahimili uchumi, tukiendelea ku discourage business community kwa mambo tu ya taasisi, urasimu wa taasisi moja moja, sio afya sana kwa serikali.
ni kweli.
Tunataka serikali ambayo inatoa huduma, inatengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji na serikali na walione watu zinapunguza ule urasimu.
Mheshimiwa, lakini kuna kitu sisi hapo sasa tunataka kuongeza ni kwamba tumekuja kugundua sio kwamba taasisi zina urasimu sana, lakini na wale wanaohudumiwa hawaelewi.
Ndio. Elimu.
Unakuta elimu hakuna. Ndio maana tukakubaliana na wenzetu wa TIC ambao wana coordinate regulators kwamba tukae sehemu moja, wanakuja mfano TRA wanapita kila kibanda, wanaongea nao, wanawaeleza procedures and so on and so forth.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo at the same place, wakati huo huo mmoja, wote tunakuwa aligned, tunakuwa tunaongea kitu kimoja, kwa sababu tumekuja kugundua mara nyingine watu tunafanya kazi pamoja na tuna mpango kwamba going forward ni kwamba tutakuwa tuna hizo semina ambapo wanakuja hawa wote pamoja, wanawaeleza private sector kuanzia mkulima mdogo pia kwamba nini kinatakiwa kifanyike, na tunaanzia hapa kwa kwenu kwenye Mbarali cluster.
Ndio. Wala usio na wasiwasi. Na mimi ndio.
Tulishakuwa Songwe, Mbeya, sasa tumekuja rasmi.
Haya, swala la sera ya viwanda, wengi ni mashahidi. Mnaweza mkaona namna ambavyo kwanza tuna viwanda vingi sana, lakini baada ya hapo tukasema kwamba viwanda maana yake ni viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Na tunataka sisi tunachukulia fursa ya kuwa wazalishaji wakubwa wa chakula. Bila kilimo hamna viwanda, maana malighafi ni katika kilimo au mifugo. Kwa hiyo kwa mkoa wetu unaweza kuona tulivyo na hazina ya chakula, na hasa ukianza na mchele, maana yake kuongeza thamani ya mazao. Sasa tunatoka huko, mchele wetu unajulikana, uwe wa Mbarali, uwe wa Kyela. Sasa tunataka kuwafundisha watu wetu waweze kuwa na wa brandi vizuri, wapaki vizuri vifunganisho vyake, isiwe ni kukoboa na kuweka tu. Angalau useme kwamba huu ni mchele safi wa Mbarali. Mbarali kuna kampuni gani inaeleza mchele gani, Kyela inaeleza mchele gani. Kwa hiyo huko ndo tunataka, lakini tunataka kwenda mbali kwamba wapate barcode, kwamba watu wote wanaouza michele kwenye supermarket Dar es Salaam wanatoa huku. Sasa nataka wananchi wangu wengine, tumeshafanya mafunzo, wapate barcode. Kama ni viazi, vichipsi vile vinatengenezwa, mtu anakuja anachukua huku, anaweka barcode yake ndo anauza. Nataka wananchi wangu wafanye hivyo, na ndio maana tunafanya hivyo. Kwa hiyo swala la viwanda ni kwamba kupitia labda mchele, lakini pia tunataka, tuna mazao huku maziwa. Maziwa leo hapa Rungwe inazalisha maziwa na 70% ya kiwanda cha Asasi wanatoa Rungwe, lakini hata akichukua yale maziwa bado ni 30% tu. Kwa hiyo tunataka tujenge kiwanda cha maziwa Rungwe. Lakini pia tuna maparachichi, kwa hiyo tuna kokoa. Tunataka kokoa asinunue tu hivi, tulete mtu aweke kiwanda angalau hata akifanya semi processing kidogo, alafu tu. Kwa hiyo tuna mikakati hiyo kuona mazao yote yanakuwa na viwanda vya kusindika huku. Sio kuuza tu yale mazao, tuwe na viwanda vyake, iwe vya kokoa, iwe vya chai ndo kama mnavyoviona, tuongeze, kuwe na vya maziwa, tuwe na kama hivi vya mpunga, tuwe na product ambazo wamefanya package vizuri, wapate barcode, iwe kama ni viazi hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tuna utajiri huo wa kuwa na akiba ya mazao, ndo unapata malighafi ya viwanda. Kwa hiyo sisi Mbeya lazima tufanye vizuri, na kwa kweli tunaendelea na elimu hiyo ya kuendelea kuwaelimisha Lakini pia kuwaunganisha hao wakulima waweze kujua, na maeneo mengine wasiwe tu wakulima wa kutoa malighafi, na wenyewe washiriki, maana kiwanda sio lazima kiwe kikubwa sana. Hivi leo mashine ya alizeti, kwa nini uuze alizeti? Kwa nini usiwe na mashine ambayo inahitaji milioni 3, milioni 4? Kwa nini wewe usiweke hiyo mashine alafu kaa na kiwanda kako hapo? Kwa hiyo sera ya viwanda sisi tunaitekeleza kwa kiasi hicho. Asante sana.
Ni kweli mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makala ameelezea kuhusu adhima ya mkoa kuwa tayari kupokea viwanda. Kwa sisi kwa upande wa TIC tunawapokea wawekezaji wa ndani na hasa tunajaribu kuwainua wale wajasiriamali wetu wadogo ili waweze kuelewa fursa ambazo zinaweza zikaweza kuchukuliwa kutokana na kuwa katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kwa sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma zile za mahala pamoja zinatolewa kwa wakati, lakini pia bila usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo sisi kama TIC hapa nyanda za juu kusini upande wa Mbeya tumewaweka karibu watu wa BRELA ambao wana ofisi zao hapa ili kuweza kusaidia kurasimisha biashara zao. Watu wa TRA tunafanya nao karibu kwa maana ya kuweza kutoa wigo wa kodi na jinsi ambavyo wanabidi washirikishwe wananchi wetu, lakini pia OSHA, NEMC, wakala wa vipimo Tanzania, watu wa TILA, wote kwa pamoja tunakaa pamoja, tunaweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wajasiriamali wetu, wakulima wetu walime kwa tija, lakini pia kilimo kile ndicho kitaweza kutupelekea kwenye viwanda, kwa sababu watu wataweza kusindika na kuweza kuviongezea thamani yale mazao ambayo yanazalishwa. Kwa hiyo kwa upande wetu tumejipanga pia kuwasaidia watu ambao sasa watakuwa wanaenda kwenye usindikaji kuweza kupata fursa ya kuweza kuleta mashine na vifaa vya kuweza kuwekeza, na hivi vyote wanapata msamaha wa kodi. Ni kitu kikubwa sana ambacho TIC kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunaweza tukakifanya kwa pamoja, na pia hizo ajira zikipatikana ndizo ambazo zinainua uchumi wetu katika kanda yetu, lakini pia mishahara yetu sisi kama wafanyakazi inatokana na kodi hizo, na kwa hiyo tumejipanga kabisa kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano kwa maana ya kwenda kwa kasi ile ile, na pia kuhakikisha kwamba tunaenda hadi chini kwenye halmashauri, lakini si halmashauri tu, tunaenda hadi kwenye kata, na sasa tunaweza tukaibua sekta na fursa zile za uwekezaji zinazopatikana mahala pamoja kwenye wilaya na kwenye hizo halmashauri, tukawa tuna kiwanda, Mungu akipenda, kila wilaya ikawa na kipaumbele chake na tukaweza kuweka kiwanda. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi sasa hivi kushirikiana na sekretarieti ya mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba pale Rungwe ambapo maziwa mengi yanazalishwa tunaweza tukapata kiwanda ambacho kikaweza kuongeza ajira nyingi zaidi, lakini pia tukaweza kutoa products, bidhaa ambazo zinapatikana kutoka huku Mbeya. Kwa upande wa pili pia nizungumzie mashirikiano, ubia tulionao sisi Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC pamoja na Sagot Tanzania Limited. Kwa ufupi ni kwamba Sagot wamekuja Mbeya na Songwe ambapo wamefungua sasa ile Mbarali Cluster. Hii Mbarali Cluster ni jina tu, sio kwamba inamaanisha tu katika ile eneo la Mbarali, lakini ni kwa maana ya mazao yanayopatikana katika mikoa ya Songwe na Mbeya. Na mazao haya ni alizeti, ni mpunga ambao tunaweza kupata mchele, ni mahindi, ni pamoja pia na viazi. Kwa hiyo katika huu ukanda sasa, kwa kuja Sagot ni kwamba tutaweta wabia wa maendeleo katika kilimo wanaosaidia katika mbolea, wanaosaidia katika pembejeo, katika madawa, katika mbegu bora zile ambazo zinaweza zikazalishwa kwa tija, lakini pia na hao wakulima kuweza kurasimisha biashara zao. Kwa hiyo kwa upande wetu wa TIC, kama kazi yetu kubwa sisi ni facilitator, sisi ni wawezeshaji wakuu. Kwa hiyo sisi tumewaweka pamoja wadau ambao wanahusika kwenye shughuli za biashara, kilimo na katika kuweza kuvipa ubora hivyo bidhaa zinazozalishwa. Kwa hiyo watu wa TBS, TFDA, BRELA, NEMC, wote tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda na Sagot katika hii Mbarali Cluster. Tunaweza sasa tukaenda kwa kasi kwa sababu ofisi zote ziko Mbeya.
Na kizuri zaidi ni kwamba wote kwa maana tumeamua kuvunja viboksi vyetu, tumeamua sasa kwenda kwa nje zaidi na kuweza kuangalia zile sheria, taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, lakini ni kinzani, zinazuia biashara kuweza kufanyika kwa wakati. Tuweze tuziainishe hizo changamoto na tuweze kuziondoa ili mkulima mdogo aweze kuona tija ya kilimo chake, ainuke na aweze kubadilisha maisha yake. Na SAGCOT kuja hapa, tunaamini kwamba wabia wote hao wa maendeleo wakija kwa pamoja, na sisi upande wa sekta ya serikali, sekta ya public sector tukaja kwa pamoja, tutaweza kuinua hii Mbarali cluster na hatimaye tutaweza kuwa kweli sisi ni ghala la chakula la nchi hii kama ambavyo imezoeleka huko nyuma.